Mbunge Ester Matiko anauliza ni hatua gani zinachukuliwa ili kupunguza changamoto ya walimu katika shule za msingi na sekondari mkoani Mara? Swali limeelekezwa TAMISEMI.
Serikali imekuwa ikifanya jitihada kila mwaka kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari. Katika kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023, serikali iliajiri walimu 29,879 wakiwemo walimu 16,598 wa shule za msingi na walimu 13,281 wa shule za sekondari. Mkoa wa Mara ulipangiwa walimu 754 wa shule za msingi na walimu 412 wa shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2023-2024 serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 ambao watapangiwa vituo vya kazi katika maeneo yenye upungufu mkubwa ikiwemo mkoa wa Mara.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba serikali kwa sasa imewekeza sana kwenye kujenga miundombinu ya shule, kwa maana kuongeza madarasa kwa shule za msingi na sekondari, lakini vile vile kupitia elimu bila ada imehamasisha wananchi wengi kuweza kupeleka watoto wao shule. Sasa hii kasi ya kuajiri walimu 12,000 kwa mwaka ni kasi ndogo sana ukilinganisha na upungufu wa walimu uliopo Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mathalan mkoa wa Mara kwa shule za msingi tuna uhitaji wa walimu 14,000, lakini waliopo ni 8,000 tu, tuna upungufu wa walimu 6,000 na kitu. Walimu wanaojitolea ni 785 kwa shule ya msingi, sekondari 284. Nataka kujua kwa nini sasa serikali, kwa sababu inapokuwa inaajiri walimu haitoi kipaumbele kwa hao wanaojitolea, ni kwa nini msisushe waraka kwenda kwenye halmashauri kutoka kwenye own source zao, walau waweze kutenga kati ya shilingi 100,000 mpaka 200,000 kuwapa kama token na wanaojitolea kusupplement ile ambao wazazi wanachanga ili kuendelea watoto wetu waendelee kupata masomo na haki ya kufundishwa kama wengine. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata dira yetu ya maendeleo inasema uchumi shindanishi na viwanda kwa maendeleo ya watu. Sasa ukiangalia takwimu za walimu wanaofundisha masomo ya sayansi mkoa wa Mara, tuna uhitaji wa walimu 1900, tunao 1000 tu. Na sasa hivi serikali inajenga shule za sayansi kwa wasichana kwenye mikoa yetu hii. Serikali inachukua jitihada gani kuhakikisha kwamba inaajiri walimu wengi wa sayansi ili kwenda kuziba haya mapengo? Kwa sababu usipokuwa na walimu wa sayansi watoto wanamaliza bila kupata elimu yenyewe na viwanda vyenyewe havitapata wajuzi ambao tunavileta hapa Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri sana. Na kama alivyosema yeye mwenyewe ametambua kwamba jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata elimu iliyo bora, na ndio maana kwa sasa hivi tunatekeleza mpango wa elimu bila ada, na matokeo yake udahili umeongezeka na mahitaji ya miundombinu ya elimu imeongezeka na uhitaji wa walimu umeongezeka, na serikali imekuwa ikiwa na mikakati tofauti tofauti kuhakikisha inaboresha miundombinu, lakini pia kwenye eneo la walimu serikali inachukua hatua. Mfano mathalan ajira. Kwa hiyo serikali tayari kila mwaka inahakikisha kwamba inaajiri walimu. Lakini pili, serikali inatumia mpango wa walimu wa kujitolea, na Mheshimiwa mbunge hapa amefanya rejea. Kwa hiyo serikali kutumia utaratibu huo inakuwa inahakikisha kwamba inaongeza pia idadi ya walimu wanaohitajika. Lakini na nitatoa tu mfano, kwa mfano katika mkoa wa Mara kuna walimu wa kujitolea 625 katika shule za primary, lakini kuna walimu 185 wa kujitolea katika shule za sekondari. Na serikali pia inatumia mbinu ya kutumia TEHAMA, na hivi sasa serikali imeanzisha ujenzi wa madarasa janja, yani smart classes, ambazo zinatumia TEHAMA na mwalimu mmoja anaweza kufundisha shule tofauti tofauti au shule zaidi ya moja na nje ya mkoa mmoja. Lakini pia serikali inatumia na imeanzisha utaratibu wa kuanza kuwatumia walimu, wanafunzi wa ualimu na kuwapa ule mwaka mmoja wanakuwa wanafanya mafunzo kwa vitendo, yani internship. Hii yote ni mikakati ya kuhakikisha kwamba serikali inapunguza ukali wa upungufu wa walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, katika swali lako hili la kwanza, serikali itaendelea Na utaratibu wa kutoa miongozo mbalimbali, lakini kutumia hii mikakati kuhakikisha kwamba inabuni namna nzuri zaidi ya kuweza kuongeza walimu, kama vile serikali inavyohakikisha kwamba inajenga miundombinu mizuri ya kutosheleza ongezeko la udahili wa wanafunzi, basi hivyo hivyo itahakikisha kwamba inaongeza walimu hawa. Na halmashauri zetu, mamlaka za serikali za mitaa, tumeshawaelekeza kwamba wanaweza wakatumia mapato ya ndani kwa ajili ya kulipa walimu wanaojitolea ili na wenyewe kuchangia katika kupunguza upungufu wa walimu. Lakini kwenye swali lako la pili, Mheshimiwa Mbunge, umeuliza kuhusiana na walimu wa sayansi. Serikali itazingatia katika ajira hizi, lakini katika upatikanaji wa walimu kwa njia nilizozitaja hapo awali kwamba wanapatikana walimu wa sayansi na hasa huko vijijini, kwa sababu huo ndio mpango wa serikali, ndio mpango wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu iliyo bora, na amejielekeza pia katika kuhakikisha kwamba tunajiimarisha pia katika masomo ya kisayansi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuhakikisha tunapata walimu walio bora wa kutosheleza kufundisha masomo ya kisayansi.
Asante. Mheshimiwa Selemani Kakoso, swali la nyongeza.